Rayvanny leo tarehe 8 ya mwezi wa 7 ameweza kuachia video yake ya Amaboko, video ya ngoma ambayo amemshirikisha Diamond. Unafahamu audio ilitoka tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Kwa hiyo kuna kama wiki moja na siku kadhaa hivi tangu audio itoke, na mpaka sasa hivi ina zaidi ya views 970,000 ikiwa ina trend nambari 19 hapa Tanzania, au vipi? Sasa wameweza kuachia video yao ambayo of course imetoka leo, na sasa hivi ninavyozungumza ina masaa machache tu ikiwa imeshafikisha views nyingi sana, ina views 176,000 mpaka sasa ninavyoongea, ndani ya masaa 4. Of course itazidi kusogea ama kukimbia kadri muda unavyozidi kwenda. By the way, mimi ni miongoni mwa watu ambao tulifanikiwa kushuhudia wakati audio ya Amaboko inarekodiwa. Nakumbuka kipindi kile tumeenda Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond. Wimbo huu ulianza kutengenezwa kwenye train, au vipi? So kama ni finishing maybe ulikuja kumalizia baadaye, lakini so far tulishuhudia baadhi ya vipande kwa maana ya audio vikirekodiwa safari ile ya kuelekea Kigoma. Anyway, sasa kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo kama umetazama video hii utakuwa umevigundua kwenye ngoma hii, na kama umekuwa ni mzuri sana kufuatilia kwenye kazi nyingi ambazo Diamond na Rayvanny wanashirikishana, wamekuwa ni watu ambao napenda kwa sababu wanapenda kufanya kitu kizuri, na katika kufanya kitu kizuri basi mara nyingi sana wamekuwa wanabishana sana kwenye swala la mavazi, kwenye swala la scenes. Nakumbuka kwenye behind the scene ya Tetema, kama uliangalia utafahamu ubishi ambao ulikuwepo kati ya Rayvanny na Diamond, kila mmoja akidai kwamba yeye ndo kafunika kwenye video, au sio? By the way, ni kitu kizuri sana kwa sababu unaelewa, nadhani hiki ndo kitu ambacho kinafanya hawa waendelee kufanya kazi nyingi za pamoja na zinakuwa nzuri sana kwa sababu wamekuwa na hiyo chemistry nzuri sana, hawaogopani, wanataniana sana na wanapenda kufanya vitu kwa ushindani. So ndo kitu ambacho nimeki-experience kwenye video hii Amaboko, na naona hapa Rayvanny hajataka kabisa kufanya kosa la kumwachia Diamond sini nzima aonekane peke yake. Nakumbuka kwenye Tetema kulikuwa kuna ubishi huo kwamba Diamond kuna scene ambazo ameonekana zinakuwa kama ni kali sana kuliko za Rayvanny, kwa maana ya location ambayo wameshutia, mavazi ambayo wamevaa na vitu vingine, na Rayvanny akawa analalamika kwamba mbona kama wimbo wa kwangu alafu unataka kunifunika, au sio? Of course ni utani ambao tunasema healthy, kwa maana ya kwamba wanajaribu kutengeneza kitu kizuri, na kitu kizuri kinafanyika kwa njia ya wao wenyewe ndani kushindana, kukamiana, na mwisho wa siku sisi ambao tunatazama hizi videos tunaona impact ya kile ambacho wamekuwa wakivutania huko behind the scene. Sasa kitu ambacho kimeonekana kwenye Amaboko ni kwamba Rayvanny hajataka kufanya makosa ambayo pengine ameyafanya kwenye video zote ambazo amemshirikisha Diamond, kwa maana ya kwamba zile shots zote ama locations ambazo unamuona Diamond ameonekana, basi na Rayvanny naye amezitumia hizo hizo tena, unanielewa? Kwa mfano video inaanza mwanzoni kabisa, anaonekana Rayvanny na Diamond wako barabarani, alafu kuna dancers na wao kwa pamoja, kwa maana ya Ray na Diamond wanacheza na hawa dancers, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa video. Na of course ni scene moja nzuri sana ikiwa inaonyesha wako barabarani. Na kuna scene nyingine ambayo nimeipenda, of course ni scene ambayo inaonyesha vile vile wako barabarani, lakini ni Rayvanny na Diamond, alafu nyuma kuna mistari miwili ya magari kushoto na kulia, na nilikuwa naangalia tu kwa haraka haraka kwa mahesabu ni karibia gari 20 ambazo zilipangwa hapa. So you can imagine kwamba walithubutu kuweza ku arrange hizi gari zikaja hapa maalum kabisa kwa ajili ya kushutia video, lakini unafahamu hii ni barabara ambayo inatumika pengine kwa matumizi ya kila siku, watu kupita na nini. So inaonekana kwamba barabara ilifungwa kwa muda ili video iweze kufanyika. So kama hujaliona hilo, angalia kwenye video hii utaona the way ambavyo hiyo mistari miwili ya magari ikiwa imewekwa, kuna gari karibia 20 hapo, na Rayvanny na Diamond wote wapo kwenye hii scene na wanacheza vile vile, kwa sababu kwa idea ya Amaboko ukiusikiliza wimbo huu ni kama wimbo tu wa kucheza, na hata video vile vile imekuwa ni video ya kucheza zaidi. So hakuna sijui story kwamba ionekane visa vimetokea hivi na hivi, hapana. Asilimia kubwa ni matukio mbalimbali ambayo yanaonyeshwa hapa, ni namna tu ya kucheza ama ni video fulani hivi ya kucheza. Nimeona scene nyingine ambayo Rayvanny amevaa Kimasai, yuko na dancers na ni maeneo fulani hivi kama ya Uswahilini kidogo, au sio? Ni scene kali sana kwa sababu unaelewa mavazi aliyoyavaa ni ya Kitanzania kabisa. Tumeshuhudia ama tumekuwa tukiona Wamasai wanapenda kuvaa mavazi ya namna hii.
Lakini kuna sini nyingine ambayo Diamond sasa anafungua kwenye verse yake, na hii inamuonesha Diamond akiwa na dancers kwenye chumba ambacho kimepakwa rangi ya njano, na yeye mwenyewe amevaa full white kuanzia miwani, kile kitambaa ambacho amejifunga kichwani, nguo zote kwa maana suruali mpaka chini ni full white, na dancers wake wakiwa wamevaa nguo nyekundu, unaona. Lakini chumba hicho hicho kama nilivyokuambia, scenes zote ambazo Rayvanny ameonekana na Diamond vile vile amezitumia. Kwa mfano hiyo scene ya mwanzoni ambayo nimezungumza ya Kimasai, Diamond naye kwenye verse yake anaonekana akiwa amevaa Kimasai, unanipata? So hata kwenye hii scene ambayo Diamond yupo kwenye hiki chumba ambacho kimepakwa rangi ya njano, utakuja kuiona vile vile kwa Rayvanny, naye aliweza kuitumia hii location, lakini yeye tofauti tu alikuwa amevaa black ama nguo nyeusi, unaona. Na mwishoni ama karibia mwisho mwa video wanaonekana tena wote wawili wakicheza kwenye hii room ya njano na wakiwa na dancers na vitu vingine. Hapa Diamond anakuwa amebadilisha, hajavaa tena white, anavaa black ama nyeusi kama Rayvanny, au vipi? Sini nyingine ambayo nimeipenda of course ni sini ambayo Diamond inamuonesha akiwa ufukweni, yuko na dancers, alafu chini kuna kama floor imetengenezwa hivi ina rangi rangi, nimeona rangi ya blue na rangi nyingine kama nyekundu hivi. Unaona ni sini fulani kali ambayo inaonesha wakiwa maeneo ya ufukweni. Lakini kwenye location hii hii tena ya ufukweni, baadaye unakuja kumuona Rayvanny na Diamond pamoja, na baadaye tena anakuja kuonekana Rayvanny akiwa peke yake. So ndo kile ambacho nimekizungumza mwanzoni kwamba Rayvanny amejitahidi sana kuto kumwachia gap Diamond, kwa maana ya kwamba locations zote ambazo amezitumia na yeye mwenyewe Rayvanny ameweza kuzitumia pia, alafu baadaye wanakuja wanaonekana wakiwa wote wawili. Na sini nyingine ambayo of course ni nzuri sana ni sini ya mwishoni ambayo inamuonesha Rayvanny akiwa kwenye gari la zimamoto juu, alafu ameshika ule mpira ambao unatumiwa kurusha maji na amefungua maji anarusha juu hivi, alafu Diamond yuko chini na dancers wakiwa wanacheza kama kawaida. Of course hii ni miongoni mwa sini ambayo kali vile vile kutoka kwenye video hii ya Amaboko. Na kuna sini nyingine ambayo inawaonesha wakiwa wote sasa, kwa maana ya Diamond, Rayvanny wamechanganyika wakiwa na dancers, alafu kuna ni kama gorofa fulani, I don't know, sijui wamelitengeneza ama imekuwaje, lakini ukiangalia ni kama ghorofa fulani hivi la mbao, is either miti ambayo imeweza kuwekwa hapo. Anyway, sasa Amaboko kama nilivyosema ni video ambayo imekuwa directed na director Kenny kutoka Zoom Extra, director ambaye amekuwa akifanya kazi na Diamond kwa muda, karibia kazi zote za WCB yeye ndo amekuwa akizifanya, na unaona kabisa Kenny anaendelea kudhihirisha ubora wake katika kila video ambayo inatoka kwa kuongeza ubunifu na kuja na ideas mbalimbali, ukizingatia kwamba videos nyingi sana anazifanya. Can you imagine director mmoja unafanya video za kampuni nzima ama wasanii wote wa kampuni? Kuna kazi kubwa sana ya kufikiria nje ya box, uje vipi, ufanye nini kipi akisi kafanana na video nyingine ambayo imepita. So big shout out kwa Kenny kwa kuendelea ku maintain ubora wake. Lakini unafahamu kwamba Rayvanny amekuja na Amaboko, wimbo ambao ni wa kucheza zaidi. Utakumbuka kabla ya hapo alitoa Kisingeli na Dulla Makabila, lakini before kulikuwa kuna EP yake ambayo inaitwa Flowers, na ukisikiliza EP yote zilikuwa ni nyimbo fulani hivi za kitaratibu zaidi, nyimbo za kimapenzi za kutaka usikilize sana upate feeling na nini. So nadhani mabadiliko makubwa ambayo Rayvanny vile vile anaendelea kuyaonesha katika kufanya muziki wa namna tofauti tofauti. Na ndio maana alivyomaliza kipindi kile ngoma yake na Dulla Makabila, amekuja tena kutoa wimbo huu mwingine ya Amaboko, wimbo ambao kwa kiasi kikubwa anauona una lengo la kutaka watu wacheze zaidi, ukizingatia kwamba Rayvanny ni msanii ambaye mimi wanamuona kama full package, kwa maana ya kwamba anaweza akarap na ukampenda vile vile, anaweza akaimba ukampenda vile vile, anaweza akafanya chochote kile kwenye muziki na bado kikavutia. Lakini anakutana na Diamond ambaye tunafahamu ni kama godfather kwake, unanipata? So unaona kabisa ni vitu viwili ambavyo vinakutana na mwisho siku vinazalisha kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi. So big shout out kwao kwa kuja na Amaboko, ngoma ambayo of course kila mtu ameweza kuipokea kwa namna tofauti tofauti, au sio? Wewe ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye hii video, lakini hata audio vile vile niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Ni scene gani ambayo unaona ni kali zaidi kuliko scene nyingine katika video hii? Share hapo mtazamo wako, na kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.